Yote hayo na mengi mengineyo tutayapata rasmi tarehe 18 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Tutakwenda kufahamu zaidi fursa zilizomo katika uchumi wa buluu. Tulikutaarifu hapo awali kwamba tutakuwa na mgeni hapa kutoka ZRB na tayari ameshafika, na tuko na Makame Hamis Mohamed ambaye ni afisa uhusiano Bodi ya Mapato ZRB Zanzibar hapa, na leo kubwa ambalo amekuja kulizungumzia hapa ni kuhusiana na swala zima la umiliki wa vyombo vya moto na mala.
Vya moto.
Na kama ilivyo sisi kwa kwetu hapa Zanzibar ndio usafiri ambao bado upo kwenye nafasi kubwa sana, tofauti na upande wa pili. Hapa tuna aina nyingi za vyombo vya moto. Kwanza katika hii mada, Bwana Makame, tunapozungumzia umiliki wa vyombo vya moto tunajumlisha vyote, magari, nini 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 vyote tena yote.
Tunakusudia vyombo vya moto vyote ambavyo vinatembea barabarani. Tunazungumzia barabarani.
Nilikuwa najua labda tumelenga vile vya kina Namala peke yake, maana vile ndo korofi korofi sana.
Sijui ni vipi, lakini kama vitakuwa vinatembea barabarani
Vespa,
Vespa, sijui Click, sijui Today.
vya maringi mawili, maringi manne, vyote tutakusudia kuvizungumza katika kipindi chetu leo.
bajaji. Okay, sawa.
Kipi kimejitokeza huko mpaka leo mmeamua mje na swala la kuzungumzia hii umiliki wa vyombo vya moto?
Asante ndugu mtangazaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai, lakini pia kuamka na kufanikiwa kushiriki katika kipindi chetu hiki cha Kumepambazuka. Kilichojitokeza ni kwamba kwanza naomba tufahamu kwamba tulio wengi tunaendesha vyombo vya moto, tunalaza majumbani mwetu vyombo vya moto, lakini kisheria vile vyombo vya moto sio vyetu wengi, kwa sababu wamiliki wengi wa vyombo vya moto wanachojua wao ni kulipa pesa wakanunua, kujaza mafuta, kuifanyia service gari na kuitumia katika safari zao, lakini wanajisahau kubadilisha umiliki baada ya kununua, ikiwa kanunua kwenye kampuni ama ikiwa kainunua ile gari mkononi kwa mtu fulani. Kwa hivyo tumebaini uwepo wa watu wengi ambao wanamiliki vyombo vya moto lakini kisheria sio wamiliki halali. Na kwa vipi tunasema kisheria sio wamiliki halali? Unagundua usajili wa gari imesajiliwa kwa jina la mtu mwingine, lakini mmiliki wa sasa ni mwingine, kwamba yule aliyeuza na huyu baada ya kununua hakubadilisha usajili kwenye usajili kule hakubadilisha jina la mmiliki yule wa zamani kuja kwenye mmiliki wa sasa. Kwa hiyo hizi kesi ni nyingi zipo. Sasa kwa kuona kwamba tunapaswa kuzizungumza watu wakazielewa na ili tatizo likapata ufumbuzi wa haraka, ni busara tukaona tutumie vyombo hivi vya habari kutusaidia kutoa hii taaluma ili iwe rahisi kila mmoja kumfikia hii taaluma.
Tunadhani changamoto iko wapi hasa mpaka inafikia hatua kwamba inakuwa sasa ni hili limeshaonekana kuwa kwamba ni tatizo katika hili swala zima la umiliki? Kadi inaandikwa Shabani, lakini mmiliki wa sasa anakuwa ni Namala. Changamoto hapa ni nini mpaka inafikia hivyo?
Wakati mwingine changamoto wengine kujisahau au kuaminiana kulikopitiliza, tuseme hivyo, kwa sababu wakati mwingine kama Bwana Namala kanunua gari kwa Binaima hapa, yeye anamwamini, anajua Naima kaniuzia ni ya kwake, na mimi hategemei kwamba kutatokea rabsha yoyote ambayo itasababisha Naima aseme hiyo gari ni yangu. Ni yangu. Na ukibisha Bwana Namala, tuangalie kwenye usajili, kisheria imesajiliwa ya nani, bado jina la Naima. Kwa hiyo tunaaminiana sana. Hii kidogo nayo inaweza ikawa ni sababu ya sisi kuchelewa kubadilisha ule umiliki. Lakini wakati mwingine watu ni kuchelea gharama ambazo anaweza kuzilipa iwapo atajihusisha na kubadilisha umiliki, jina la umiliki kutoka kwa mmiliki wa zamani kuja kwa mmiliki wa sasa. Lakini kinyume chake ndo Waswahili tunasema mchelea mwana kulia huwa analia. Ukichelea ile gharama ambayo wakati mwingine haizidi hata shilingi 200,000 kubadilisha ule umiliki, basi unaweza ukaja ukapata gharama kubwa zaidi, kwa sababu ukishindwa kubadilisha umiliki, aliyekuuzia akaja akarejea kinyume akasema kwamba gari hii sijamuuzia na nimefanyiwa ghilba ya kwamba gari ni yangu na anapaswa kurejeshwa mwenyewe. Akienda mahakamani, akienda popote, kama bado ule hujabadilisha umiliki, utapoteza pesa nyingi kuliko ile ambayo ungeitoa kwa kubadilisha ule usajili. Lakini wakati mwingine gari inaweza ikatumika vibaya.
Kuna mtu umemuuzia wewe alafu ushughuliki kabisa, baada ya kumuuzia hukusisitiza kubadilisha umiliki wa lile jina, gari ikaenda ikatumika kiuhalifu, wale watu uliowauzia wakawa labda ni majambazi, lakini gari pengine ikapata ajali barabarani, ikagonga, ikakimbia, imetumika kwenye shughuli za wizi. Hapa watu wakikamata namba, anayetafutwa ni wewe. Kwa kuchelea kulipa gharama chache wakati wa kubadilisha jina la umiliki wa ile gari, utapata hasara kubwa kutokana na kutokubadilisha ile jina. Kwa hiyo hizi zinaweza kuwa sababu za watu kuchelewa kubadilisha ile jina. Lakini pia kingine, kwa muda mrefu mtu anaona kwamba sana sana barabarani naulizwa leseni, tumie leseni yako iko wapi, chombo kimepasi akija, haulizwi kabisa umiliki. Je, hii kadi hii gari inamilikiwa na nani na kadi yake iko wapi? Haya masuala hayaulizwi. Pengine pia kwa sababu ya kuwa hatuulizwi masuala haya barabarani, inaweza ikawa ni sababu ya kuchelewa kubadilisha umiliki.
Sio kwamba katikati kwenye hizi harakati za kubadilisha huu umiliki kunakuwa kuna mambo mengi kwelikweli. Nenda rudi, kalete, kachukue, kafanyaje, katikati kunakuwa kuna vurugu vurugu nyingi, mtu anahisi kama kuna upotezewaji wa muda katika mambo yake, anaamua tu bora akae.
Hapana, hili jambo linamaliza ndani ya siku moja na ikiwezekana ndani ya masaa mawili, kama nyaraka zako zimetimia zote, unakamilisha kubadilisha umiliki. Ni jambo ambalo linahusisha taasisi karibu mbili au tatu. Cha kwanza ni kuja pale kwetu ZRB kuchukua fomu zile za kujaza kuomba kubadilishiwa umiliki, ambayo inajazwa na mmiliki wa sasa na mmiliki wa zamani. Pamoja na fomu hiyo utaambatanisha kitambulisho chako kama ni Zan ID ile au cha Mtanzania, pamoja na kadi halisi ambayo ina jina la mmiliki wa zamani. Mkisha kuzipata hizo sasa mnapaswa kuelekea pale kwa mrajisi wa mali na biashara, ambapo kule ni kwenda sasa kujaza mkataba wa mauziano pamoja na kulipia 1% ya thamani ya chombo. Kwa hiyo kama gari ni milioni 5, 1%. Kama Vespa milioni 1.5, 1%. Kama gari milioni 10, 1%. Kwa hiyo mkisha kujaza ule mkataba, hapa mnarudi ZRB na kubadilishiwa ule umiliki kwenye mfumo sasa wa usajili wa vile vyombo vya moto, ambapo kwa gari unalipia 50,000 na hivi vyombo vya maringi mawili unalipia 25,000. Lakini pale tulivyosema awali kwamba unakwenda kwa mrajisi wa mali na biashara, pale ni kwenda kutengenezewa mkataba iwapo yule mmiliki wa sasa yupo na yupo hai. Inatokea wakati mwingine kwamba aliyekuuzia bado yupo, kwa hiyo ni rahisi kujaza ile fomu na kwenda kutengeneza ule mkataba. Lakini wakati mwingine pia hutokea aliyekuuzia aidha kesha kufa, yuko nje ya nchi, na hizi kesi hizi tunazipokea sana, au humjui kwa sababu tu kile chombo kimepita mikono mingi mpaka kukukuta wewe ni mtu wa tatu, wa nne mpaka wa tano, kwa hiyo huna pa kumpata. Ikitokezea hivi kwamba huna pa kumpata, tunakuomba uje ofisini kwetu, ukitupa nambari ya gari ile, sisi tutaingiza kwenye mfumo, tutaangalia wakati wa kusajiliwa yule aliyesajili, iwapo katupa nambari yake ya simu, tutakupa ili iweze wewe kukusaidia kumtafuta. Na ikiwa haipatikani na humjui wapi utampata, utaratibu ni kwenda mahakamani sasa, kwenda kupata ile hati ya kiapo, ambapo mahakama ikumilikishe kwamba utasema mimi ni mmiliki halali wa gari hii, aliyeniuzia kesha kufa, simjui kwa sababu gari aliyeniuzia sio mmiliki. Utajieleza kutokana na uhalisia wa kwa nini wewe upewe ile hati ya kiapo. Ukipewa hati ya kiapo na taratibu nyingine huko za kubadilisha zinaendelea. Kwa hivyo mchakato si mgumu sana, ila unaweza ukawa mgumu iwapo utachelewa kubadilisha. Ndio maana huwa tunasisitiza aliyekuuzia pale pale mtakubaliana, pengine kabla hujampa pesa au baada ya kumpa pesa, basi shughulikieni na hili la kubadilisha umiliki ili isije ikawa shida baadaye kutafutana. Kuna mtu hapa aliuziwa gari hivi karibuni, baada ya wiki tu yule aliyemuuzia lilitokea jambo, ikabidi kashafungwa gerezani. Utampata wapi? Inabidi ndio zinafuata zile hati za kiapo. Sasa kwa kuachelea haya, ni vyema mara tu baada ya mauziano tukahimiza au tukahimizana kubadilisha huu umiliki.
Sawa, hivi karibuni kuna operation moja ilifanywa na idara ya usafirishaji ambayo nafikiri sasa hivi imebadilishwa, mamlaka sasa hivi imekuwa, walibaini leseni nyingi feki na eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine mnahusika na utaratibu huo ni ZRB kwenye namna ya kuzitengeneza zile leseni.
Mamlaka sasa hivi. Sawa sawa.
Hili nyinyi mmelipokeaje na mnalitolea ufafanuzi upi kukamatika kwa leseni feki na wenye mamlaka kutengeneza ni nyinyi, watu wao waliogushi, nyinyi mna lipi la kusema juu ya hili?
Asante. Mamlaka zenye kuhusika na kutengeneza ama kutoa leseni ni mbili. Ya kwanza ni hii mamlaka ya usafiri na leseni yenyewe, ambayo hii ndiyo inahusika na kuwafanyisha watu kuanzia mitihani yale ya maandishi pamoja na mitihani yale ya vitendo.
Leseni.
Na baada ya kufaulu mtihani wa vitendo, anampatia yule dereva mpya ile certificate of competence ama ile hati ya umahiri kwamba huyu sasa ni dereva mahiri, anaweza kuingia barabarani akaendesha bila mashaka yoyote, litokee kuwa la ajali la nje ya uwezo wetu. Baada ya kumpa ile hati ya umahiri, akileta kwetu sisi tunaingia kwenye mfumo kuona kwamba huyu ni kweli kapita kwerekwe. Haitoshi tu kuwa na ile fomu sisi tukampatia leseni, lakini akitupatia fomu tunapata na orodha sasa kutoka mamlaka ya usafiri na leseni kuona kwamba watu hawa wanastahiki kupatiwa leseni. Kwa hiyo baada ya kuvipata vyote hivyo, sisi ndio tunawajibika kumprintia leseni ama kumpatia leseni yule mhusika kwa mujibu wa miaka ambayo atakuwa anaihitaji. Sasa sisi wenyewe swala hili pia tumelisikia ama tumeziona zile leseni ambazo zimefutwa, na kwa namna moja au nyingine linatusikitisha. Lakini tukumbuke kwamba hili si mara ya kwanza. Hata sisi Bodi ya Mapato Zanzibar katika operesheni zetu mbalimbali tumewahi kuwakamata watu wasiokuwa na nia njema kwa nchi yao ambao wanatengeneza nyaraka tofauti za serikali. Tumewahi kuwakamata mtu mmoja huyo anatengeneza wakati ule road license, anatengeneza bima hizi za vyombo vya moto, vyeti vya kuzaliwa, anatengeneza, anatoa hizo leseni za udereva pamoja na nyaraka mbalimbali za serikali. Kwa hiyo teknolojia imekuwa, wahalifu wapo, wahalifu wa makaratasi, lakini pia wapo wahalifu wa kimtandao. Kwa hivyo tushukuru kwamba kutokana na bado teknolojia imekuwa na bado wanaendelea kujaribu kuiga kile ambacho taasisi zetu za serikali imekuwa ikikitoa, lakini tushukuru kuwa bado hawajaweza kufikia ubora wa zile leseni ama huduma ambazo tumekuwa tukizitoa, na ndio maana tumeweza kama serikali kubaini sasa kwamba hizi sizo leseni zilizotolewa na serikali. Kwa hivyo hilo tulilisikia, lakini ni kwamba mara nyingi leseni hizi zinakuwa zimetolewa nje ya utaratibu wa serikali, haipo kwenye ile orodha ambayo mamlaka ya usafiri imetupatia sisi, na haipo katika orodha au mfumo ambao sisi tunatoa ile leseni. Tukumbuke kwamba mfumo ambao tunautumia kutoa leseni ni pia mfumo huo tumewapa mamlaka ya usafiri na leseni, ambapo wao wanaweza kuona na kuona nani ana leseni halali, nani hayumo kwenye mfumo halali. Kwa hivyo hizi wamezigundua kwamba hazipo kwenye mfumo na hazikufuata vigezo, ndio maana zikafungiwa.
Kiuzoefu unafikiri ni kwa nini sasa tumekuwa na kiwango hicho kikubwa ya uzalishwaji wa hizo leseni feki?
Leseni feki.
Cha kwanza ni tuseme ni kukosa uzalendo tu, kwa sababu leseni yenyewe sio gharama kubwa kihivyo kwamba mpaka uamue kutafuta hii nyaraka feki au leseni feki. Lakini cha pili ni watu kutokutaka kutii sheria, kwa sababu huyu ambaye mwenye leseni feki ukimgundua ni wale ambao hawajapita chuoni, na hizo gari na uendeshwaji wake huko barabarani haufuati sheria vile vile, kwa sababu hajui wapi pa kufanya nini, wapi pa kusimama. Ni uzoefu tu ndio ambao unatumika. Sasa katika hili tuwaombe na kuwataka wananchi kwamba hakikisha unapata leseni yako katika taasisi sahihi. Isitokee tu mtu kukwambia nipe picha mbili nikufanyie leseni. Utaratibu wa leseni unajulikana, lazima upite chuoni usome, Ukisha kupita chuoni uende mamlaka ya usafiri na leseni ukafanye mtihani wa maandishi. Ukifaulu wa maandishi ukafanye mtihani wa vitendo. Baada ya kufanya mtihani wa vitendo ndio utapewa cheti kile cha umahiri cha kupatiwa leseni. Na leseni kwa mpaka sasa zinatolewa Bodi ya Mapato Zanzibar kwa ajili ya kuja kuprintiwa ile kadi, lakini zoezi la mitihani ya vitendo na maandishi linafanywa na mamlaka ya usafiri na leseni.
Kuna kitu kimoja, mwanzo tumezungumzia swala la umiliki wa vyombo. Kiutaratibu, kisheria, dereva anatakiwa uwe nacho kile kikadi wakati wote wa uendeshaji wako au la? Kwa sababu kuna wakati watu wa usalama barabarani atakukamata akakwambia anakitaka kile, kuna wakati mwingine hakitakiwi. Yani ndio hicho ulichokisema, akikompare jina lako la kwenye leseni na kwenye kadi ya chombo ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine kinazuiliwa kile chombo. Sasa utaratibu upo vipi kwa madereva na wamiliki wa hivyo vyombo ambao iwe halali ama si halali
Kadi ya umiliki wa chombo mara nyingi ile inakuwa ni kama ni hazina na ni kitu ambacho si vizuri kumpa kila ambaye yoyote ambaye pengine atakuwa anaendesha ile gari.
chombo
Tukumbuke kwamba kunaweza kukaa kuna kampuni au kuna mtu mmoja ambaye anamiliki gari tofauti. Kadi ukimpa mtu anaweza akaenda akafanya mambo mengine yoyote. Cha msingi ambacho kwa dereva anatakiwa awe nacho ni leseni yake wakati anaendesha ile gari, leseni inayoendana na daraja la aina ya gari ambayo atakuwa anaendesha.
anaendesha?
Hili ni muhimu kwa sababu sio wote, kila anayeendesha gari anakuwa ile gari anaimiliki. Wengi wetu tunaendesha gari aidha za kampuni, za ofisi ama ni za tunaazima tuendeshe. Si rahisi mtu akuazime gari alafu akupe na kadi ile. Sasa wewe utakuwa hujaazima, unakusudia kununua ile gari au kufanya mengi. Kwa hiyo cha msingi dereva awe na leseni yake inayoendana na aina ya gari na daraja ambalo anaendesha, lakini pia gari anayoiendesha iwe ina ruhusa ya njia ambayo iko hai, iwe ina bima pamoja na uzima wa ile gari uwe umezingatiwa. Tukiwa na hayo tunaweza kuingia barabarani na kwenda na pilika zetu.
Hawa askari ambao wanakukamata na kuvitaka hivyo vitu kwa utaratibu upi?
Bila shaka kama askari watakuwa wana utaratibu wao na sheria yao. Kwa hiyo tusingependa kuzungumza sheria ya usalama barabarani, lakini zaidi tutazungumzia
Kwa sababu vile vikadi wao wana uhitaji navyo.
sheria ambayo tunaikusudia kuizungumza hapa inayosimamia usafiri wa barabarani, sheria namba 7 ya mwaka 2013. ZRB tunahusika zaidi katika kusimamia haya mambo ya leseni, usajili wa vyombo vya moto pamoja na kubadilishana huu umiliki. Kwa hivyo bila shaka hawa askari pengine kuna kifungu katika sheria zao nao kinawapa ruhusa ya kuweza kufanya haya.
Wanahitaji.
Mimi nirudi tena nyuma kwa hapa haya masuala matatu ambayo uliyotaja. Nimesema ZRB mnasimamia utoaji wa leseni, si ndio?
Sawa sawa.
Na umetaja lingine la usajili wa vyombo vya moto, na la tatu
Usajili wa vyombo vya moto, kubadilisha huu umiliki ambayo ni katika kusajili pia.
haya, kubadilisha huu umiliki tayari tumeshalitolea hapa, umeshalitolea ufafanuzi. Mimi hapa kwenye haya mambo mawili ambayo moja ni hii la utoaji wa leseni, la pili na hii la usajili wa vyombo.
Wa vyombo vya moto.
Hizi kazi zote zinafanywa na nyinyi.
Naam.
Kwa mimi niliwahi kuzungumza na mmiliki mmoja wa bodaboda, gharama haziendani, yani gharama zimekuwa ni kubwa sana. Ni changamoto mnakuwa ni nyinyi wenyewe ZRB kwa aina ya gharama ambazo mlizokuwa mmeziweka, kwa sababu mtu anashindwa kuelewa leseni, sijui usajili wa vyombo, vitu vyote anatakiwa hivi avifanye kwa wakati mmoja na kote kunahitajika pesa. Aliwahi kuniambia bila 500,000, yani kama hujakuwa na 500,000 hivi vitu viwili vyote wewe haviwezi kuwezekana hata siku moja. Ukiangalia nakwambia muda mwingine mpaka kuna gharama zinakaribia kufikia hata gharama ya chombo chenyewe. Sasa mtu akiona hivyo ndo mtu anaona anakimbilia sasa huko kwa ajili ya kwenda kupata vitu vyake na ambavyo yeye mwenyewe anakuwa anafoja. Hebu hapa kwenye hizi gharama changamoto ni nini mpaka mnashindwa kuelewana sasa na hawa ambao wanatakiwa kuja kusajili hizo, kujua kuchukua hizo leseni na kuja kusajili hizo vyombo?
Asante. Hapa mjini kwanza kuna watu ambao kawaida tumegawanyika makundi mawili. Kuna wale ambao wanapenda kushughulikia jambo lao wenyewe mpaka limalize, kwamba mimi nina jambo langu linatakiwa lifanyike taasisi gani na kwenda mwenyewe. Tupo wa namna hiyo. Lakini pia wapo ambao huwa aidha kwa sababu ya muda Kuna watu wanawatuma na kushughulikia yale masuala yao yamalize, lakini kuna wengine kwa kujaribu kupata shortcut tu kwamba mimi basi nampa huu atamaliza, anakuletea kila kitu, we mpe tu, na hao pia wapo. Sasa ndugu yangu wa bodaboda, kwa kweli ulichokifanya si sahihi, kwa sababu usajili wa bodaboda hauzidi shilingi 62,000. 62,000 bodaboda, na kwa vyovyote vile usajili wa chombo cha maringi mawili haufiki 100,000. Na gari, usajili wa gari kama gari usajili haizidi 110,000, haizidi. Kwa hiyo bodaboda hata sijui ulikuwa umesajili bodaboda ngapi mpaka zifikie 500,000.
Na leseni
Na leseni kwa miaka miwili kurenew au kuongeza muda wake ni shilingi 35,000. Kwa miaka mitatu miaka miwili 35, mitatu 45 na miaka mitano ni 60,000. Haijafika hata 150,000. Sasa
170,000, 80,000 nini ulisema?
62,000 usajili, leseni miaka miwili 35, mitatu 45 na mitano 60.
Usajili 35. Nimempa 35.
Umempa 35 na wengi wana renew miaka miwili.
Ile 60, 80 kitu gani? Chombo bodaboda yenyewe bei gani?
Bodaboda usajili tumesema ndio hiyo 62,000. Na leseni pengine ka renew
Okay. Kwa hiyo 80,000 hatukuiweka.
hatuje twende kasajili leseni hiyo 62,000 akarenew na leseni 35,000.
35.
Kwa hiyo hajafika huyu 100,000.
97,000.
Hajafika 100,000. Na si kwamba vitu vyote hivi vinafanywa kwa wakati mmoja, kwamba ukija kusajili bodaboda au pikipiki yako unapaswa muda huo huo kurenew leseni yako. Itategemea leseni yako ina uhai kiasi gani. Kama ni muda ule kweli imekwisha, basi unapaswa kuiongeza muda ndio uweze kuingia barabarani. Kwa hivyo hawa ni katika wale ambao wanajaribu kupita njia za mkato kurahisisha mambo, lakini iwapo tutakuwa na nafasi tukajaribu kufuatilia wenyewe haya mambo katika taasisi zetu, basi hutaweza kulipa pesa nyingi. Ndugu yangu wa bodaboda na wengine, hizi shughuli ni rahisi sana, rahisi kwa muda, kwa sababu ukija kusajili chombo cha moto ni kesi ya kuja ukapewa, hakuna hata foleni, unapewa fomu unaijaza, unaondoka, kesho unakuja kuchukua plate namba zako.
Kwa nini hao ndio wagomvi wenu sana tofauti na wafanyabiashara wengine huko kwenye ukusanyaji wa kodi zingine? Kwa nini ndio wagomvi wenu sana?
Hawa si wagomvi wetu sana kabisa, bali ni moja tu katika kundi la watu ambao wanajaribu nao kukwepa hizi sheria, lakini wapo makundi mengine ambayo kidogo tumekuwa nayo changamoto.
Yaani ukiwa
Kwa mfano, changamoto kubwa tangu tunaanza kazi ni swala la risiti. Hili ni changamoto na ambayo tumekuwa tukija na mbinu mbalimbali kila baada ya kipindi kuhakikisha tunaitatua. Kwa hiyo hawa inawezekana ni swala la taaluma. Kwa hiyo ningependa kama huyo yupo basi pia tukutane, kama kuna na wenzake, tusiliwe pesa kwa namna hii, tujue kwamba hivi vitu ni rahisi vinafanyika. Jaribu kutoa dakika 10 zako uje ofisini, kila kitu kinawezekana kwa muda mfupi kabisa.
Mfumo unaotumika kwa wafanyabiashara wa biashara nyingine za tofauti kuwaweka sawa kwa ajili ya kuwahamasisha ulipaji wa kodi ni mfumo kama hivyo. Mara nyingi tumekuwa mnaona mnatoka mnakwenda mnazungumza nao. Hawa wengine nao taratibu zao ni zipi ili kuepusha sasa kuwa kwenye hayo makundi makundi? Hawa nao mmewekea taratibu katika hili swala zima la umiliki wa vyombo.
Biashara zote zina umoja wao hapa mjini. Na katika makundi ambayo tumejaribu kuwa nayo kwa karibu zaidi katika miaka hii mitatu, basi ni kundi la wamiliki au kundi la usafiri, mambo ya usafiri haya. Tulikuwa na watu wa jumuiya za usafiri kule Pemba pia zipo, jumuiya za usafiri wa madaladala, jumuiya za teksi hapa mjini. Zote hizi tumekuwa tukikutana na viongozi wao kwa nyakati tofauti kuwapa kipi ambacho kinapaswa kufanywa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Kwa hivyo katika miaka hii ya karibuni, kwa sababu mabadiliko ya sheria pia yamewagusa kwa karibu watu wa vyombo vya moto, basi hawa nao tumekuwa nao kwa karibu, aidha kuwaelekeza kipi kimekuja tukifanye, lakini pia wao wamekuwa wakija na hoja, tumekuwa tukikaa na kujadiliana. Kwa hivyo ukiacha ule utaratibu wa kufata kundi kwa kundi wa kukutana nao, lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kukutana na jumuiya za hawa wafanyabiashara. Tukiona kwamba kuna haja ya kukutana na Wamiliki wa gari za biashara, tukikutana na jumuiya yao tunaamini taarifa inafika zaidi kuliko sisi kumtafuta mmoja mmoja, kwa sababu wote wale wanasimamiwa na ile jumuiya.
Viongozi wao wanakujaga na hoja.
Naam, hoja nzito, hoja kubwa, na katika hoja hizo ndio nyingine zinaingia mpaka katika miswada na hatimaye kuwa sheria. Tukumbuke kwamba hizi sheria ambazo tunazitengeneza au zinaundwa na serikali zinatoka katika makundi matatu. Kuna kundi letu sisi wakusanya mapato, lakini pia kuna kundi la hawa watumiaji, watekelezaji wa zile sheria. Hapa ndipo nao kila mwaka tu, hili pia naomba lijulike, kila mwaka nao wanakuja na mapendekezo yao. Baada ya kuja na mapendekezo yao, sote tunaitwa chini ya idara ya sera za kodi, Wizara ya Fedha, tunapeleka sisi tuna hiki, kila mmoja anatetea hoja yake, upande wa ZRB, upande wa TRA na upande wa wale walipa kodi. Hoja ambayo itapita tunapaswa kuiridhia na ndio inakwenda kwenye mswada, hatimaye inatengeneza sheria.
Sawa, kwa kumalizia, kama unahisi kuna sehemu hatujagusia kwenye hii mada ambayo ulikuja nayo leo, ni vizuri sasa tukupe hiyo nafasi uweze kulitolea ufafanuzi pia.
Naam, tumezungumzia umiliki wa vyombo vya moto ambapo baada ya kubadilisha umiliki kuna gamba au kile kikadi unakuwa unapewa. Ikitokezea kile kikadi kimepotea, basi usikae kimya. Kikipotea nenda polisi, omba barua. Ukipewa barua ukija kwetu tutakuprintia. Na kama kimepotea kuna 20,000 pale zitapaswa kulipwa kwa sababu ya ile kadi iliyopotea. Lakini pia kuna wengine wanatembea na vyombo vya moto ambavyo hizi namba, plate number, mwingine imefubaa haisomeki vizuri, mwingine imekatika, mwingine kachora kwa mkono. Sasa kwa yule ambaye imepoteza uhalisia wake, tunakuomba, na kama haisomeki uje, kuna form tutakupa unajaza, tunakupatia namba nyingine. Lakini kwa yule ambaye imekatika haisomeki, basi pia njoo, kuna form tunakupa unajaza, unapata namba nyingine. Lakini kwa yule ambaye labda kuna namba imedondoka, alikuwa na pilika zake usiku, asubuhi anaamka anaona plate number ya nyuma haimo, imebaki ya mbele.
Ya mbele.
Usifunge boksi wala usitafute plastiki ukachora kwa mkono uonesha umahiri wako kwa namna gani unaweza ukachora. Nenda polisi, omba barua, ukileta kwetu sisi leo umeomba, kesho tunakupatia plate number kwa gharama ndogo sana ambayo haizidi hata 15,000 kwa plate number moja. Lakini pia kuna wale ambao wana gari, ikitokea gari ile kioo kimepata hitilafu, imepata ajali, kunakuwa kuna kile kigamba kama cha kijani tunakiita RFID, ambacho kile kimebeba usajili. Ukikiangalia wa ile gari kuna namba zile, mambo yote ya gari yamo mule. Kile ni kistika ambacho kioo kikipata ajali mara nyingi nacho kinakuwa kinapotea. Sasa wengine huamini kwamba kile hakipatikani tena, si kweli, bali ikitokea hivyo njoo ofisini au anzia polisi. Ukipewa barua sisi tunakuprintia kwa 4,000, pesa ambayo haizidi hata shilingi 5,000. Umekuja leo, kesho unakipata. Kama huna kile nacho pia si sahihi. Kwa hiyo ninachosisitiza, tuhakikishe tuna gari ambazo kwanza ni zetu, tunazimiliki na zina usajili wetu, lakini pili tuendeshe tukiwa na gari ambazo zimepasi kisheria, zina nyaraka zote, pamoja na sisi madereva tukiwa tuna leseni ambazo zina madaraja kulingana na gari ambazo tutakuwa tunaziendesha.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo anavyokamilisha hapa afisa uhusiano Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Makame Khamis Mohamed. Bila shaka umeweza kuyafahamu mengi kuhusiana na swala zima hili la umiliki wa vyombo vya moto, ni namna gani ambavyo unatakiwa ufate taratibu ili uweze kumiliki chombo kiwe cha kwako wewe mwenyewe cha halali, na taratibu zingine za ulipaji wa leseni na ada pia za kutoka umiliki kutoka kwa Namala kwenda kwa Naima. Pia bila shaka tumeweza kufahamu hapa vitu vingi zaidi. La ziada sisi hatuna Namala katika Kumepambazuka asubuhi ya leo.
Hakika.
Shukrani sana Mtazamaji kwa kuwa na sisi, tukutakie tu Jumatano iliyokuwa njema. Tuendelee kuwa makini katika msimu huu wa mvua, kwenye usafi, kwenye kuzingatia watoto pia wanaporudi mashuleni kutokana na miundombinu hali inavyokuwa. Hilo ndilo la msingi kwa sasa, lakini usisahau tarehe 18 Jumamosi tunakwenda katika lile kongamano sasa la kijana kusanukia uchumi wa bluu ndani ya mkoa wa Kaskazini, chini yake Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud ambaye ndio mkuu wa mkoa huo. Mimi jina langu naitwa Naima Zuberi.
Mimi naitwa Namala Suleiman, tuwashukuru pia wenzetu kutoka ZRB kwa kuweza kutupa somo hili zuri kabisa na lenye kujenga.
Asubuhi njema.